Like tuseme unaweza nyesha then utoke hivi upate umemess. So unaona like watu wanaona.
Unachomeka. So unapata ni kaa burns, unaanza kujikuna.
Unaanza kujikuna. So hiyo ni ukinyesha sana hivi.
Kutoka heavy flow.
Na bado unaweza mess.
So ukinyesha unatumianga nini?
Si pad.
Za kawaida, sanitary.
Sanitary. So but sometimes inakuwa ni challenge kuget hizo pads ama?
Sometimes unaweza kosa. Kuna wenye ukosa, unapata mtu amekosa ameweka tissue. So unapata pia tissue kuna venye.
Alright, it's yet another day kwa streets hapa mazee, na tuko kwa streets tunaongea na magirl child wetu hapa hivi, na the question still remain the same, eh? What are the challenges you go through during menstruation? So remember to subscribe, comment, like and share. And you can also follow me on my Facebook at Tony K and on YouTube at Tony K TV. Subscribe. Sasa Unaitwa?
Poa. Shalin.
Shalin. Na wewe?
Koi ama Karo.
Koi ama Karo. So I hope mna understand about menstruation, si ndio? Menstruation na Kiswahili inamaanisha?
Hata hivi.
Oh, ni hedhi. Kwa Kiswahili inaitwa hedhi, eh? Hedhi. So menstruation, but mna understand menstruation, si ndio?
Tuna
So at what age does menstruation wange inaanza?
Hapo 12.
12 years. Sure.
Yeah, sure.
So kuna challenges zenye nyinyi hupitianga during menstruation?
Mhm.
Ni kama gani?
Kama kumwona cramps, lack of pad, unaweza nini nyesha heavily. Like tuseme unaweza nyesha then utoke hivi upate umemess. So unaona like watu wanaona.
Unachomeka. So unapata ni kaa burns, unaanza kujikuna.
Unaanza kujikuna. So hiyo ni ukinyesha sana hivi.
Kutoka heavy flow.
Na bado unaweza mess.
So ukinyesha unatumianga nini?
Si pad.
Za kawaida, sanitary.
Sanitary. So but sometimes inakuwa ni challenge kuget hizo pads ama?
Sometimes unaweza kosa. Kuna wenye ukosa, unapata mtu amekosa ameweka tissue. So unapata pia tissue kuna venye inafanya, nitakuelezea aje.
Oh, ina lower.
Eh, inaloa.
Oh, so ni advice gani Oh.
Wenye wanakosanga.
Wewe umeikosa?
Mimi sijaikosa.
But kuna watu hukosa. So ni advice gani unaweza pea maybe mademu hapo nje? Or maybe wakikosa, ni advice gani unaweza wapea?
Mi labda wasifeel shy. Mtu anaweza omba. Unaweza omba like kama beshte yako kako na unaweza omba juu wenyewe. Hii kitu ni mambo ni kusaidiana.
Kuweka pia tissue yenyewe si poa.
Oh. So mi naka small gift, eh? Nataka niwapatie. Eh? Ka gift tu ya Christmas tu. Hope mtashukuru hata kama ni moja, si ndio?
Nashukuru.
Tumesema si mbaya.